Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kamati hao wameiomba wizara hiyo kuwatatulia changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama sambamba na kutoa fursa za ajira kwa wazawa ili kuepukana na madhara ya umeme na maji pindi yanapojitokeza.
Sasa tunataka tupate imani hili linalofanyika litakuwa lina uhakika wa kweli au pengine ni la mpito tu. Sisi kama wanawake, kwa sababu sisi ndio tunaopata shida majumbani, tunatoka asubuhi mpaka pengine masaa matatu manne mtu hayumo, anakwenda bondeni kutafuta maji. Au pengine alhamdulillah wafadhili walituona kama tuna shida kubwa na tuna kitu cha wajibu cha lazima kifanyike, bila maji hakiwezi kufanyika. Misikiti walisaidia wafadhili kuiwekea visima.
Umeme kama tulivyojua kama ni miundombinu ambayo ni mradi wa maendeleo, lakini umeme ni hatari. Tunaomba waheshimiwa ZECO kwamba tuna vijana ambao wamejitolea takriban miaka 10 toka utawala Dr. Mohamed Shein, Dr. Shein. Vijana hao wamo katika timu hii ya umeme, lakini mpaka leo bado hawajaajiriwa. Na sisi tuko katika kisiwa. Tunaomba watu wa ZECO ili swala la upendeleo, ili wao vijana waweze kuajiriwa, tuendane na makongwe tuweze kutoa changamoto ambazo zinatokea. Hivi sasa sisi makongwe, umeme unapotokea shoti yoyote, kuna kijana anaitwa Abu. Huyu ndio tunamfuata, lakini tumefika wakati mpaka yule kijana tunamwonea hatari. Lakini mabaraza yote yanayokuja tunapiga kelele, lakini bado hatujapata mwelekeo.
Basi hilo ingia mada nyingine, hilo nishachukua mimi.
Tumetoa kijana mwingine kwenda kusoma. Tumetoa kijana mwingine kwenda kusoma.
Hapo utakamilisha jina lake kwa meneja hapo. Utakamilisha jina lake kwa meneja hapo.
Tumetoa kijana mwingine hapo kwenda kusoma kwa ajili ya kuondoa changamoto hizi hizi, anaitwa Makame Abdi. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba hawa watu wanakabiliana na kisiwa cha Makongo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ardhi na mawasiliano Baraza la Wawakilishi Bi Aza January Joseph amewataka wajumbe wa kamati hiyo kutoa elimu pamoja na kuwahamasisha wananchi juu ya uchangiaji wa gharama za huduma ya maji na nishati ya umeme ili kuboresha upatikanaji wa huduma hizo.
Kamati hizi za maendeleo ziende zikawaambia wananchi na zikawahamasisha wananchi jinsi ya kuweza kupokea hidaya hizi ambazo tunazipata kutoka kwa marais wetu. Gharama kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ya kuleta umeme, kuusafirisha mpaka kuufikisha hapa ni gharama kubwa ukilinganisha na eneo lenyewe lilivyo. Sisi tunaoletewa, serikali imetuona na imetujali, tupokee, tuhamasishwe kwamba kwa kweli na sisi uhitaji huu tulikuwa tunao. Ikiwa serikali imetoa hati punguzo kutoka 400,000 ikaja mpaka kwenye 200,000, lakini ikatoa pia fursa ya mkopo wa shilingi 50,000.
Akitoa ufafanuzi juu ya changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama katika shehia ya Makoongwe, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Mohamed Kasim amesema.
Lakini niseme tu katika hapa sehemu ambapo tupo Makoongwe, kuna bomba la maji ambalo tumeshaanza kulilaza na nyinyi mtakuwa ni mashuhuda tukiliangalia katika visit yetu iliyopita last time, lakini na sasa hivi tumezungumza hapa kwenye ripoti yetu kwamba bomba jingine kutoka huku kisiwani liende kakutane pale baharini ili yaunganike na huduma hii iendelee.
Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na kamati ya maendeleo ya shehia ya Makoongwe kisiwani Pemba. Amesema upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ni gharama, hivyo wananchi wanapaswa kuchangia huduma hiyo ili kuimarisha upatikanaji wake.
Sisi maji yetu ni ya kuchimba ardhini, kwa hiyo uyachimbe, uyaweke miundombinu ikipitia umeme, uyavune, uyapeleke kwa walaji. Kwa nini nasema hivyo sasa? Message ni hii: anayepata maji ayachangie. Serikali ina mzigo mkubwa kuleta hizo huduma zote, na sasa tunafika pahali tunakuja kujilaumu, maendeleo yanaenda kukusuasua. Kumbe maendeleo ni mimi na wewe kwa kuichangia serikali ili ilete maendeleo.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.